Bil anghami wal alhan, manake kusoma kwa lahni au kwa ghunna zile, manake kwa naghma. Naghma zile kwa ziko ngapi? Ziko sauti saba zile ambazo zimekuja kwa suni abi sahari, sauti ya bayati, sika, nahawand, rasat, ajam, au nini nitambia sika, bayati, hijaz, tubabo. Kwa sauti saba hizi zimekuja kwa ajili ya watu kusomea Qur'an na mambo mengine. Wanatuambia sasa, inna au anna alqari'a idha iltazama bi ahkami tajwid, msomaji atakapojilazimisha na hukumu za tajwidi, wa qawaidihi, na misingi ya tajwidi, wa dhawabitihi daqiqa, na vidhibiti vyokuwa vya ndani kabisa, wa kana, na akawa muqaddiman laha, akawa ni mwenye kutanguliza ahkami tajwid ala qawaidi naghami wal maqamat, kuliko qaidi za naghma na nini na yale maqamat. Kumbe zimwe mbona nambari moja chini huko eh? Hapo tuambia kwamba al-anghamu wal maqamatu al-asliya sab'atun majmu'atun fi qawlika suni'a bisahrin as-sad saba wan nun nahawand wal ain ajam wal ba bayati was-sin sika wal ha hijaz wal ra rast au rasat. Walikulli maqamin qawaid adaiya, na kila maqam, kila sauti ina misingi yake ya kuitamka au kuisoma. Wa furu'un tafsiliya, na vile vile ina far'i, manake na vitawi vyokuwa vya kupambanuzi. Tu'rafu inda ahli al-ikhtisas, hujulikana hayo kwa wale ambao wanaleta manake wa katika mambo yao haya ya ikhtisas. Wasomi wa tajwidi wanajua sana haya mambo haya. Kasoma sauti gani huyu? Huyu kasoma sauti ya saba, kasoma sijui Nahawand, kasoma Sika, kasoma Bayat. Kwa hiyo ina maana watu wale wanakuwa wanafahamu sauti hizo. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atupe hizi tukisoma Qur'ani basi tuisome kwa dalala na sauti nzuri. Tayeb. Akatuambia thumma qaraa alqira'ata sahla, kisha akasoma qiraa chepesi kabisa, al'adhba, kitam, ala tabi'atihi, katika tabia yake ile Qur'an, wallati laysa fiha takallufun, ndani yake hamna kilazimisho, au taqa'ur, au maana yake kujifanya kama, maana yake akajifanya kama kuna ghoba katika mwili wake. Mtu akaanza kusoma kisha bimba hivi, kwa maana anatakiwa asome kisomo chepesi kabisa na kitamu, hakuna kujilazimisha. Falladhi yadhharu li, akatambia lile ambalo kwangu mimi nadhihiri, mtunzi huyo, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa haya, anna dhalika la haraja fihi, kufanya hivyo hakuna tatizo, hakuna kosa. Walau wafaqat naw'an min anwa'i an-nagham, hata kwamba Qur'ani yake itawafiki moja katika aina za ile nagham, wal maqamati al-ma'rufa, na maqamu ambazo ni maarufu lada al-mutakhassisin, mbele ya wale mutakhassis. Kwa hiyo kuna iqa'u sautia. Iqa'u sautia mara nyingi inatokea mwisho wa kusoma kwako. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo ni sauti. Bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni sauti. Kwa ina maana ya kwanza, ya pili, inawezekana bayati, na kuna bayati jishuri, bayati nani. Kwa hiyo kuna zile makamati, kuna jawabu na sual, jawabu na sual. Vipi jawabu na sual? Unaweza ukasoma aya kwanza ukaukia kwa juu, alafu aya pili ukafanya nini? Ukaja chini. Alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo ni sauti. Tamam. Alafu unakuja zako Arrahmanir Rahim, ni nini? Ni sauti. Kwa hiyo inaitwa nini? Iqa'u au sautia. Unaposoma unakuwa unapanda unashuka. Isipokuwa tu katika wasomi wanatuambia mwanadamu kama unavyoona ndege inaburuka, basi haitakiwi sauti yake ikienda moja kwa moja hivi, utaanguka. Kwa sauti yako lazima ije zako katika hali ya kidogo dogo, inapanda kidogo dogo mpaka inafika sehemu inakoma, alafu inatulia. Na unaposhuka vile vile, ndege ikishuka haiparamuki tu, ufanya nini? Kushuka kidogo dogo mpaka ikafika chini. Na unaona kwamba mtu akifika ya mwisho watu wote wanaitikia sadaka Allah, hata kama hajaanza yeye, kwa sababu anajua sasa hivi kafanya nini, katua huyu. Lakini haiwezekani ukaja kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sadaqa Allahu al-azim.
Hapo watu katika sadaka, kwa sababu wewe huko katika nini? Katika ile iqao ya kuweka, manake huko katika kuonesha wewe unaendelea. Kwa hizi ni makamu, inshallah kwa mbele tunaweza kuhadithiana kidogo tu, si wataalamu si. Tayeb. Akatwambia ama idha taammada an yaqraa binaghmin, atakapokusudia kusoma kwa naghma, binaghmin ma, kwa naghma fulani, min anwa'i nagham, katika aina za hizi nagham. Na tukisema nagham nafahamu nini? Sauti ngapi hizo? Saba eh? Tayeb. Anatuambia kasaba, kama sauti ya saba, wasika, na sauti ya sika, waltazama biqawaid at-tajwid, halafu akajilazimisha na kaida za nini? Za tajwid, iltizaman kulliya, mlazimiko moja kwa moja wa kijumla. Fa innana nanzur, sisi kazi yetu tunaangalia tu, tunaangalia nini? Idha wafaqat naghmatuhu, sauti yake itakapowafiki, hadhihi hii, baadhi al-anghami al-mashhura, ikawafiki baadhi ya naghma ambazo maarufu, almutadawila inda ahli al-fusuq, ambazo zinapatikana katika watu mafasi, waimbaji wa music iliyokuwa mbovu, manake hazina heshima. Wanaghamati fa innana namna'uhu min dhalik, tutamzuia kufanya hivyo. Tuambia vipi? Tutaangalia mtu kajilazimisha, maana katoa sauti mashallah, lakini sauti yake sasa tukaangalia ikiwa inalingana na naghma za mafasik. Tupo hapo, sababu mafasik watu waovu wana music zao maalum, unajua kwamba huu muziki sasa hivi wa nini wa nini. Sasa ukienda katika mabaya kule unakuta kuna mambo hayo. Sasa hivi huu muziki wa nini? Muziki wa kuzima taa wenyewe kwambia. Sijui muziki wa kupumzika, muziki sijui wapenda nao. Kwa ina maana hasa kila muziki una nini? Una kazi zake. Tayeb. Kwa vile sisi kazi zetu, lakini kule wenyewe wakifika wanacha mihuri eh. Ukifika pale mlangoni kuna muhuri unapigwa nao mkononi. Hapo kama mwanamume mwanamke anapigwa muhuri, ta kisha muhuri unaingia ndani. Maana yake ule muhuri pale ndio ushaozeshwa pale. Kinachokutokea ndani ni haki yako, si mwanamume si mwanamke. Kisha muhuri tu na sehemu zake hizi mkazi kule, hiyo kazi pia ipo na kuna watu wameyapendeza sana. Kwa hiyo unakwenda ukishapo muhuri, kuna sehemu na unavua nguo, unaziacha njiani, alafu unaenda katika muziki. Inafanyika Zanzibar, sio mbali. Inafanyika wenyewe anasema makandogo. Akatambia kwamba muziki wako utakapokuwa sauti yako imewafiki na zile sauti za watu wa mafasik wanaghamati, basi fa innana namna'uhu min dhalik, tutamzuia kufanya hivyo. Ama idha wafaqat an-naghmata alfitriyya, ama itakapowafiki naghma ya kimaumbile ya mwanadamu, allati ambayo tabathu ala alkhushu'i watadabbur, inatuma moja kwa moja watu wawe na unyenyekevu na mazingatio. Au wafaqat qira'atuhu qira'at ahadi alqurra'i alma'rufin, au naghma yake kisomo chake kikawafiki cha moja ya wale wasomi waliokuwa maarufu, bitaqwa wasalah, katika uchamungu na wema, basi fala haraja fi dhalik, vile vile hapana tatizo. Ama idha ikhtalla shay'un, kitakapokosekana chochote, min ahkami tajwid, katika hukumu za tajwidi, anatuambia fa tilka qira'atun mamnu'a, kisomo hicho kitazuiliwa. Sawaun akanat jamilatan nagham, sawa sawa itakuwa kina naghma iliyokuwa nzuri, wal iqa'at, na ina vieko vile vya sauti kwa vizuri, amla mahma kana fa'iluha wallahu alam, mfanyaji wake atakavyokuwa vyovyote hatumwangalii, Mwenyezi Mungu mwenye kujua hayo. Akatuambia nambari 2 chini, amma qira'atul Qur'ani mashuban bi ba'd al-alat al-musiqi, ama Qur'ani ambayo inakokotwa, manake inachukuliwa kwenda katika vyombo vya muziki, wal'iyadhu billah, fadhalika la yajuz ala ayi sifatin kan, haijuzu. Mfano kuna udi zile au kuna manani wanaisema mahali mbona sema gani? Kwa hiyo mtu akianza tu mfano kughani ala alhabibi Muhammadin, unasikia inafuata, sio? Akaja ala alhabibi Muhammadin ala alhabibi Muhammadin.
Sasa hichi ambacho kinatoka katika hii nini, hii music isije kajaliwa Qur'an. Mfano akatokea mtu akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, kaja muziki hivyo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Haya hayafai, ni haramu kabisa kufanya hivyo. Kwa ni sauti ambazo zinachukuliwa katika nini? Katika muziki. Hapa la upande wa Qur'ani sheria imekataza. Akatwambia wakadhalika ma yafaluhu ba'dhu almukhrijin, kama anayofanya baadhi ya wale ambao wenye kutoa lil aflam, yani film zile ndio aflam. Akatwambia kwamba wanatoa filam allati yusammunaha ad-diniya, zinazoitwa filam za nini? Za kidini. Fa innahu yastashidu bi ayati qur'aniyya, wanatoa ushahidi kwa aya za Qur'ani, mashuban bi muziki ataswiri, ambao zimechukuliwa kupitia muziki ambao unakuja ile picha yake. Fahadha la yaliqu bi kitabillah, hayote hayashikamani na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unataka kusoma Qur'ani, soma kwa sauti yako Mungu alifanya nini? Aliyokupa. So usifanye kitu ambacho unasoma Qur'ani halafu umeweka chombo kikaa kinajaji ile Qur'ani. Haya sasa yanatokeza, kuna spika maalum hizo. Unaweza ukasoma baada ya sekondi 10 ndio ikatoka sauti yako kwenye nini? Kwenye ile spika. Sasa inapotoka inakuja, je, ifanye sauti ya mtetemeko? Ha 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 ha, nasikia kama hivi. La, ile haijuzu. Kupitia nini? Qur'ani, kwa sababu ile inatakiwa itoke katika sauti yako iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo huo ndio mulahadha wetu ambao tulikuwa tunaenda nao. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.